Matumaini yangu ndugu zangu ni kwamba mko salama tena, na namshukuru Luba kwa sababu ametuwezesha tena kwa siku ya leo tumekusanyika katika lengo la kula chakula kingine cha kiroho. Nyakati hizi kama jinsi mnavyoona, kuna kipindi ambacho kimepita tuliongelea kuhusiana na mazungumzo ya kishetani, ya kichawi kabisa, ya kati ya shetani, aidha kati ya Mungu na shetani. Nafikiri video ilichanganya wengi, ilisumbua wengi, ilifariji wengi, wengine walitusi, wengine walifurahi, wengine wakakasirika. Lakini ukiuliza wanakasirika kwa ajili ya kitu gani, jibu hakuna, maana kila kitu kimeandikwa ume umo na tumesoma mle mle. Lakini ndivyo dunia ilivyo. Watu unapowaambia kuhusiana na ukweli, kama hawana cha kuongea ni matusi. Hilo mlielewe vizuri. Mnapoona mtu unapoongea ukweli, aidha unaandika kitu fulani, lakini bila chochote kile, mtu anaanza ni matusi. Hey, matusi ina maana kwamba ameguswa na hana la kujibu. Maana mtu ambaye anaona kwamba kile ambacho kimeongelewa ni kibaya, aidha sio kizuri, anatoa naye pia maandiko kusema kwamba no, hapana, angalia, wao hujaelewa vizuri, angalia hapa hivi hivi hivi. Aha, hapo ndio watu wanaweza kaingia sasa katika mazungumzo. Siku ya leo tena ni mazungumzo tu, tena ni mazungumzo, lakini mazungumzo haya sasa ni kati ya Shetani mlima Bobe na malaika walioanguka sasa. Na hao malaika walioanguka ndio tunaojua ni wa utaratibu wa kwanza na utaratibu wa pili. Huenda watu watajiuliza kwa nini mazungumzo kati ya Shetani mlima Bobero mbaya na malaika wa utaratibu wa kwanza na wa pili, kwa nini hakuna wa utaratibu wa tatu? Kwa sababu hao tayari walikuwa wameshafungwa, ndio maana mazungumzo hayo hawezi akafanya nao, maana wako katika kifungo kulingana na kile walichokifanya. Kama kawaida, gisi mnavyojua mafundisho yetu, lakini yatakuja yatatoka humu ndani ya Kalata Bamulolo Mabungulane, yani malaika walioanguka, lakini pia ndani ya Kalata Ndimsi, kitabu cha maajabu. Hapa ndipo tutajikita zaidi sana. Muwe makini, kwa sababu mafundisho ya leo pia siwezi nikasema ni magumu sana, lakini yatakuwa na kausumbufu usumbufu kidogo hilo, kwa sababu tunajua ni nini ndio tunaenda kuongelea, ila muwe makini zaidi sana ili kwenda kupenya yale ambayo tutaenda kuongea kwa siku ya leo. Kama kawaida, mafundisho yako katika vipengele mbalimbali, na kipengele chetu cha kwanza kabisa kitahusu njama dhidi ya watu weusi baada ya kufungwa kwa malaika wa utaratibu wa tatu. Mnatakiwa kuelewa kwamba kuna aina mbalimbali za njama, na njama haziji kwa sababu ya kuja tu, lakini ni kwamba kuna vitu ambavyo vinavyosababisha kwamba hiyo njama ipate kuwepo. Na tunajua kwamba malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu ni wao ndio waliokuja kuleta mseto. Walitembea kwanza na wanyama mamalia, aidha wale ambao walizaa baadaye demons, lakini pia hawakuishia hapo, wakaendelea wakafanya nini? Wakaja kutembea na baadhi ya wanawake weusi wa mrengo wa Pongise. Matokeo yake nyote mnajua ni nini ambacho kilitokea. Lakini sasa baada ya kitendo hicho, kwa sababu hawakujua kile ambacho kingekuja baadaye, kaka zetu ambao wapo katika agizo kuu la vitu wakachukua uamuzi ambao nyote mnaujua ni uamuzi gani, wa kuwafunga wale waliofanya hicho kitendo. Sasa shetani mjomba Bobe roho mbaya atafanya kikao, atafanya mkutano sasa na wale ambao bado wako huru, tunaweza tukasema ambao hawajafungwa. Sasa hicho kikao kinahusu nini? Hapa sasa naingia katika malengo sasa ya kubadilisha system, ya kubadilisha mfumo wa kufanya kazi yake, kwa sababu ameona kwamba hii hatari ambayo tayari imeshawakuta hawa isije ikakuta na mimi aidha hao wengine ambao bado hawajafanya nini, hawajafungwa. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kitu gani? Tuhakikishe kwamba tunatenda sasa kazi, lakini kwa namna iliyo tofauti. Sisi hatutajidhihirisha tena kama wale walivyojidhihirisha, maana wao walikuwa kweli kweli, yani waziwazi wanakuja tu, wanaonekana wanachukua miili, wanafanya kile ambacho wanapenda ukifanya. Lakini sisi sasa tufanye system nyingine, tuwe na namna nyingine ya kufanya. Sijamaanisha kwamba ni wao walioamua kwamba wasio wanaonekana katika hali inayoonekana, hapana, lakini ni hicho ndio kitu ambacho napenda kuambia, kwa sababu tayari wanajua kwamba hata nao pia wakijidhihirisha kwa namna moja au nyingine, inaweza itokea tatizo lingine ambalo liko hapo. Tunaenda katika Kalata Bamulolo Mabungulane sura yake ya kwanza mstari wa 1342 hadi 1346. Narudilia tena, Kalata Bamululuma Bungulane sura yake ya kwanza mstari wa 1342 hadi 1346. Inaanza kusema hivi: muda fulani, anayeelezea hapa ni nani? Kwanza ni kitu ambacho ni muhimu. Anayeelezea hapa kuhusiana zaidi sana mambo mengi ambaye mtu ambaye ameongea sana humu ndani ya Kalata Bamululuma Bungulane ni Dubise, ambaye wataita Enoko, Enoki, ndiye anayeelezea sana yale ambayo malaika wa hawa walioyatenda zaidi, na ni yeye hapa ambaye atatuelezea mambo mengi ambayo yalitendeka. Muda fulani baadaye, baada ya Bamululuma Bungulane kumrazi malaika walioanguka utaratibu wa tatu kufungwa, kuna mkato. Nilimwona, anayesema hapa ni Dubise, nilimwona Musingedi. Musingedi, kuna mabano, shetani mudima bubero mbaye, akiwa pamoja na Bamululuma Bungulane wa utaratibu wa kwanza na wa pili wakipanga njama dhidi ya jamii yetu, kuna mabano nyeusi, tunafunga mabano. Kwa hiyo Dubise ambaye katika wakati fulani alitembelewa, alipata kabisa ugeni kutoka Agizo Kuu la Vitu, ambao walitembelewa na kaka zetu wawili ambao mmoja anaitwa Dibangani na mwingine ni Biedi. Walimpeleka akaenda kuona mambo mengi sana, na yale aliyoyaona ndio kati ya hayo ni haya ambayo tunaongelea kwa siku ya leo. Hapa anaanza kusema kwamba ilitokea ni baada tu bo, inaposema baada sio tu labda leo kesho, lakini ni muda tu ambapo malaika walioanguka utaratibu wa tatu walipofungwa tu, alimuona shetani mdima bobe ambaye kwa jina lake halisi kabisa anaitwa Musingedi. Hilo ndio jina la shetani kabisa ambalo watu wanatakiwa kulielewa, Musingedi. Maana tunaposema shetani ni tafsiri, ni tafsiri tu, na kabla ya kupata hiyo tafsiri alijulikana kwa jina la Musingedi, lakini Musingedi pia ni jina lake ambalo alipewa baada ya kubadilika. Hilo mlielewe tena pia, kwa sababu baada ya kubadilika ndipo akawa Musingedi. Sasa kila mmoja atapenda kuelewa aliitwa namna gani katika ufahamu wake wa kwanza. Hilo ni jambo lingine. Musingedi ambaye maana yake ni mpinzani, kwa sababu mnatakiwa kuelewa kwamba malaika wote walioanguka, demons wote, tunaweza kusema ni wote ni mashetani, ni mashetani mudima bobe, tunaweza kusema ni mindima bobe, kwa sababu mindima bobe yani ni roho mbaya tu. Sasa inatakiwa ni roho wa kwanza ambaye alikuwa mbaya ni shetani mudima bobe yenyewe mwenyewe, yani mkuu, lakini hata demon pia, ingawa sasa kuna mdima bobe malaika walioanguka, mudima bobe bijeje, tuseme hivi ndivyo unavyotakiwa kuelewa, lakini wote ni mindima bobe, lakini mundima bobe mkuu kabisa ni yeye shetani mundima bobe ambaye tunaongea kila wakati. Sasa baada ya kuona kwamba tayari hicho kikosi kimefanya nini, tayari kimeshafungwa, ndipo watafanya mazungumzo ili wajue namna gani watakavyopanga hiyo njama sasa ya kutenda dhidi ya jamii yetu ambayo ni nyeusi, anasema Dubise. Kisha Musingedi, yani shetani mudima bobero mbaya, alizungumza kwa maneno haya kwa Bamululuma Bungulane wa utaratibu wa kwanza na wa pili. Kuna nukta mbili. Adhabu iliyowapata wenzetu Bamululuma Bungulane, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, inapaswa kutusukuma kuongeza umakini wetu maradufu katika kile kinachohusu uzao wa moto. Kuna mabano, yaani mtu mweusi wa hali inayoonekana. Haya ndio mazungumzo anaanza kuongea. Shetani aliona, alipenya namna malaika wa utaratibu wa tatu walivyofanya na adhabu walioipewa kwa kufungwa, wako katika kifungo. Sasa shetani kama jinsi nilivyosema, atabadilisha namna yake ya kutenda dhidi ya watu weusi, kwa sababu katika kipindi hicho, jinsi nilivyosema, malaika walioanguka wanaposhuka, watu walikuwa wanajua kwamba hawa ni malaika walioanguka ambao wameshuka katika hali inaonekana. Muelewe vizuri, sio kwamba walikuwa wanajificha. Walikuwa wanajulikana kwamba ni wao. Hata wakati walipokuja kutembea na wanawake, wanawake walijua kwamba ni malaika walioanguka, sio kwamba labda walifikiri hivi viumbe vimetoka wapi?
Wow, vinapendeza sasa namna gani? No, walijua kwamba hawa ni malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu. Sikilizeni kwa makini. Na hata kipindi hicho shetani alikuwa na uwezo hata pia yeye mwenyewe wa kuchukua mwili na kuonekana, ingawa haijatokea hivyo, haijaandikwa hivyo kwamba alifanya hivyo, lakini huo uwezo pia wakati huo alikuwa nao. Sasa ndipo shetani akaona kwamba hapana, tukiendelea kwa namna hii tunaweza tukamalizika, kwa sababu ikiwa malaika utaratibu wa kwanza pia na wa pili nao pia wafungwe, shetani mwenyewe hawezi akafanya chochote. Akibaki yeye mwenyewe kazi inakuwa ngumu. Kwa hiyo anatakiwa sasa kubadilisha namna ya kutenda, anatakiwa sasa wafanye kazi lakini kwa namna ya kujificha. Sasa watajificha namna gani? Ni nini ambacho watabadilisha hasa? Anaendelea kusema licha ya haya yote hatutakubali kwa vyovyote. Licha ya haya yote hatutakubali kwa vyovyote utawala wa uzao wa mtu duniani au hata katika ulimwengu unaoonekana. Yaani hivyo hatuwezi tukakubali kwamba uzao wa moto uendelee kutawala, na ana sababu zake kwa nini anasema hivi kwamba hawawezi wakakubali kwa vyovyote vile kwamba watu weusi wawe na mamlaka, watu weusi wawe katika amani, watu weusi waendelee kutenda kulingana na ukweli, yani kutembea kulingana na ukweli. Hilo kwao hilo haliwezi likawezekana kwa mujibu wake. Kwa hiyo ndio maana shetani anawaambia wenzake kwamba tusitende tena kwa kujionyesha kama gisi wale wenzetu waliofungwa gisi walivyokuwa wakijizirisha. No, tufanye sasa kazi yetu kwa kificho, ili huu uzao wa moto wasifikiri kwamba ni sisi, wasifikiri kwamba ni sisi ndio tumekuja kufanya hili, sasa tumetenda hili, tumefanya hili. Ndio maana watafanya mambo yao katika giza. Walio wengi wanasema ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza maana yake ni nini? Ulimwengu wa giza tunapoongelea kuhusiana na shetani mlima bobe, ni kwa sababu wanafanya mambo yao kwa siri. Sikilizeni kwa makini, ni kwa sababu wanafanya mambo yao kwa siri yao, hawapendi waonekane kwamba wao ndio wako nyuma katika hili aidha katika lile. Ndio maana ni ulimwengu pia wa giza, ila kweli wapo tena katika giza. Hilo mulielewe vizuri. Hapo tutafika baadaye, mtaenda kuelewa kuhusiana na swala la ulimwengu wa giza, giza, ulimwengu wa giza la kichawi, ulimwengu wa giza. Haya yote tutafika hapo baadaye, mtaenda kujua zaidi yale ambayo yapo. Anaendelea kusema lazima tupinge utawala wa uzao wa moto. Kuna mabano, yani watu weusi, tunafunga mabano kwa njia ya miseto, kwa njia ya miseto. Kuna mabano, yani demoni za kiume na za kike, wanafunga mabano. Na waliounganishwa, waliounganishwa niliwaambia kwamba ni wazungu na damu mchanganyiko metisi, tunafunga mabano, ambao ni watoto wa wenzenu, ambao ni watoto wa wenzenu bamulolo mabungulane, malaika walioanguka utaratibu wa tatu. Shetani anazungumza, anawaambia sasa sisi hatutakiwi tena kujionyesha, kuonekana, kufanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya kwa uzao wa moto, lakini tutumie miseto, tutumie demons, tutumie pia wazungu na damu mchanganyiko, ili kwamba wao wafanye hiyo kazi, wavamie huu uzao wa moto. Hicho ndio kitu ambacho Shetani Mlima anasema. Sasa kwa nini hapa Shetani Mlima Bobe anapoongea na anapowaambia malaika walioanguka anasema kwamba ambao ni watoto wa wenzenu Bamululuma Bungulani? Kwa sababu yeye ni kerubi na malaika wa utaratibu wa kwanza na wa pili wao ni malaika, na wale waliofungwa pia ni malaika. Ndio maana akasema ni wenzenu katika namna ya umbo gisi wao katika jamii, yani tuseme katika utaratibu ambao walio humo. Ndio maana akawaambia kwamba watoto wa wenzenu, ila wote wako katika kitu kimoja, wako katika lengo moja. Lengo ni moja tu la kuhakikisha kwamba watu weusi wasipate kuendelea katika ukweli. Kwa hiyo watatumia demon, watatumia wazungu, watatumia damu mchanganyiko katika lengo la kutimiza kile ambacho wanachokitaka. Sasa ataendelea kuambia Na sio kwamba hawajui, ni historia ambayo ilitendeka. Macho ya moto na mto, huyu ni shetani mlimwengu, msikilizeni kwa makini atakachokiongea hapa. Macho ya moto na mto yaliwahi kufunguliwa katika hali yetu ya kichawi wakati wa uwezo wao wa kubadilika, na wakati huo walituona kama tulivyo sasa. Kuna mabano katika uchi wetu, kuna mkato kosa, tunafunga mabano. Baadaye kuna mabano, muda fulani baada ya kufukuzwa kwao, tunafunga mabano, walifunua kuna mabano, kufichua, kuripoti, kuweka wazi, tunafunga mabano, uchi wetu kwa baadhi ya wazao wao. Maana yake nini? Shetani anafunua hapa kwamba wao wako uchi, wako uchi. Lakini uchi huo maana yake ni nini? Yaani uchi huo maana yake ni kosa, wako katika kosa. Ndio maana moto na mto walipotenda dhambi, nyote mnajua jinsi walivyotenda, walichokifanya kile ambacho nyote mnajua, watu wanasema kwamba walitenda dhambi, walijiona kwamba wako uchi pia. Na uchi huo sio uchi ambao tutasema kwamba labda sehemu za siri ziko nje. No, hapana, sio kwa uchi huo, hapana, kama jinsi watu wengine wanaweza wakafikiri, hapana, bali uchi huo utawakilisha kosa tu. Yaani wako katika kosa, hawana ile nuru waliokuwa nayo, yaani nuru imeondoka, na hiyo nuru ni kama vazi ambalo lilikuwa limewazingira. Sasa ikiwa nuru inatoka kwa sababu ya kosa, wanabaki kuwa uchi. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Ndio maana shetani yeye anawaambia kwamba wenzake kwamba nyote mnajua kwamba macho ya moto na mto wakati walipotenda dhambi yalifunguka pia, hata katika yani moto waliona moto na mto waliona ulimwengu wa giza la kichawi, waliona shetani gisi walivyo, waliona nani malaika wote walioanguka wote, hata utaratibu wa tatu wote, kwa sababu walikuwa bado hawajafanya nini, hawajafungwa, kwa sababu kulikuwa bado watu walikuwa bado hawajaanza kuzaliwa. Kwa hiyo moto na mto waliona namna shetani mdima bobe alivyo, namna malaika wote utaratibu wa kwanza, wa pili, wa tatu gisi walivyo. Sasa shetani anasema kutokana na hilo, yeye huyu moto huyu na moto walipozaa, wanapozaa, aza walipozaa watoto wao, yani walieleza watoto wao namna gani sisi tulivyo. Kwa hiyo tukijitokeza kwao hao watoto wake, uzao wake, kwa namna tulivyo, tayari watajua, kwa sababu moto atakuwa tayari ameshawaambia uzao wao, sijui kama uzao wake tuseme. Kwa hiyo tunatakiwa sasa kuhakikisha kwamba tunaenda kwa kujificha, tusifanye tena kama gisi ilivyokuwa hapo awali. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa ndio maana sasa shetani mlima ube, mnaweza mkaona katika maandiko mbalimbali ambayo tunayoyasoma ndani ya vitabu, anapokuja, wakati alipokuja kudanganya Pongise pamoja na Mundiwe, alifanya nini? Atachukua sasa muonekano mwingine, kwa sababu anajua kwamba akija kama alivyokuwa Mpongise watajua kwamba ni yeye, Mundiwe watajua kwa sababu baba yao ambaye ni moto tayari ameshawaambia namna gani shetani mlima bobe alivyo. Sasa ili kwamba aweze kuwapata, hawezi akaja tena na ule muonekano ambao unajulikana, no, atachukua muonekano mwingine. Ndio maana mara kwa mara atachukua shetani mlima bobe, anachukua muonekano wa kile ambacho mtu kwa mfano anakipenda sana, wa kile ambacho mtu anakithamini, anakiheshimu. Yani unaposema kile, aiza yule, kwa sababu atachukua muonekano wa mtu, anaweza akachukua muonekano wa mtu. Nasema kwa kipindi kile, sio kwa wakati huu, kwa sababu mwelewe vizuri lakini katika ulimwengu wa kiroho atachukua muonekano wa mtu ambaye wewe unampenda sana, unamheshimu, unamthamini na hawezi kuwa na mashaka. Kwa hiyo atachukua huu muonekano na anapokujia, ikiwa Hauko makini, hauwezi ukajua kwamba ni yeye shetani mlivyo aiza hapana, kwa sababu walijua vizuri kwamba wao tayari wako uchi, na wakijidhihirisha kwa uzao wa moto wataona huyu yuko uchi, yaani hawana ule mwanga, wako katika kosa na hawawezi kudanganya hata mmoja kwa wakati huu. Kwa hiyo tunaposema hapa kwamba macho ya moto na moto yaliwahi kufunguliwa katika hali yetu ya kichawi wakati wa uwezo wao wa kubadilika, na wakati huo walituona kama tulivyo sasa katika uchi wetu, yani kosa. Baadaye, kuna mabano, muda fulani baada ya kufukuzwa kwao walifunua, kuna mabano, kufichua, kuripoti, kuweka wazi uchi wetu kwa baadhi ya wazao wao. Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nasema. Ndio maana kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 215 inasema hivyo macho yetu yalifunguliwa, kuna mabano, yangu kwanza, anayesema hapa ni moto, pia kiroho kuelekea mwelekeo wa uchawi, na tulijua kwamba hatukuvikwa tena mavazi yetu wenyewe ya nuru, kuna mabano, udhihirisho wa utukufu wa roho zetu wenyewe ambao ni roho yangu, tunafunga mabano. Kisha tukafunuliwa katika kanuni yetu ya giza, kuna mabano, uhalisia usiojulikana wa anguko. Hichi ndio kitu ambacho shetani mlima anawakumbusha wenzake. Mtu alituona, alitujua vizuri gisi tulivyo, na alielezea uzao wake. Kwa hiyo tukijitokeza tena hivi hivi hatutafanikiwa. Na ndio maana ili mtu apate kuja kudanganya, mtu anapokuja kudanganya kaka za dada, unafikiri kwamba atakuja na kusema kwamba anakuja kukudanganya? No, atachukua muonekano mwingine, atachukua usemi mwingine, atachukua hali nyingine tu ya kuonyesha utofauti na kile ambacho yeye yupo, lakini ndani hayuko hivyo gisi unavyomuona. Ndio maana mwizi anapokuja kukuiba akwambia kwamba hey, mimi ni mwizi nakuja kukuiba. No, anakuja tu, anaweza kazirisha urafiki, kumbe ana kitu ambacho anapenda kukuiba bila wewe kujua. Anaweza kajionyesha kwamba yeye ni mnyonge. Ni hivyo. Na kuna wengine hata katika dunia hii tunajua kwamba kuna watu, kuna tuseme, tuchukue mfano wa wanawake ambao wao wanapenda mambo ya pesa pesa sana. Utakuta anaona mwanaume hata kama hampendi, utakuta atasema kwamba mimi nakupenda, kwa sababu anajua kwamba mwanaume ana pesa kabisa, kumbe hicho ndio anakitafuta. Atadhihirisha hali ya kuona kwamba hey, wewe baby nakupenda wewe, ni wewe tu, hey, usijali. Yani ataonyesha kile ambacho hadi mwanaume anasema wow, mimi napendwa, kumbe haupendwi. Lakini anachokipenda yeye ni pesa zako, na pesa zikiisha tu ndio utaona sura yake sema hey, wewe unafikiri wewe ni mwanaume gani? Mimi siwezi kukaa na mwanaume wa mbona tuliaisha nilikuwa naishi na wewe lakini sikupendi. Sema kweli eh. Ah, kwa sababu ni hivyo. Kwa hiyo mtu anajifanya kile ambacho yeye si, anajifanya kwamba yeye ni mkamilifu na kumbe sivyo. Dini zote nyote mnaona wanaojiita kwamba ni Wakristo wa wengine wanapokuwa kule anaongea anatulia, anasema oh haleluya, ha Bwana nakupenda na mambo mengine, lakini maisha ambayo wanayofanya hakika huwezi amini, na wengine wanajua ni nini ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo ili mtu aje kukudanganya, ili mtu aje kukuambia kitu na ana ila lake, ana kitu ambacho anafikiria anapenda kufanya, hata kuambia bwana nakuja kufanya hivi no. Kwa hiyo maana tuwe makini sana. Atachukua umbo lingine, atachukua sura ya mnyenyekevu, mpole. Unapoongea, unapozungumza, hata sio kitu cha kuchekesha anacheka. Anasema, ah, huyu anatabasamu. Sio tabasamu hilo la bure, hilo tabasamu linatafuta kitu, lakini walio wengi hawawezi wakaona hilo. Kwa hiyo ndio maana mnatakiwa kuwa makini zaidi sana wakati unapoishi, tutambue nani ana malengo gani kwetu. Hilo tuwe makini sana ndugu zangu, kwa sababu kuna cheko zingine sio cheko kama gizi mnavyofikiri, kumbe ni cheko tu za kupenda kupata kitu fulani. Kipengele cha pili, kujificha kichawi. Namna gani mtu anaweza akajificha? Kujificha kichawi tumegusia kidogo. Kala tababu loloba bungulani sura yake ya kwanza mstari wa 300, wa 1347 inasema hivi: pia ni kwa sababu hii kwamba tunaficha, ndio shetani mliomo anasema tunaficha, kuna mabano, kufunika, tunafunga mabano, uchi wetu, tunafungua mabano, kosa, tunafunga mabano, tunapolazimika kuonekana kwa baadhi ya wazao wao waliochaguliwa kwa uangalifu. Kuna mabano, yaani wale ambao pia watakuwa na uwezo wa kurekebisha, kuna mabano, kutengua, kubadilisha, kugeuza, tunafunga mabano, mipango yetu. Tunasimama hapa. Kwa hiyo shetani Mudima Bobe akasema, kwa sababu sio kila mtu ambaye shetani anaweza akamtokea, hilo haliwezekana, na imeshaandikwa shetani tangu dunia iumbwe hadi mwisho ataonekana mara 13 tu katika dunia hii. Hilo limeshaandikwa, hilo mlielewa, mara 13. Mweza mkasoma. Ameshaonekana kwa, ameshamtembelea mzaliwa wa pili tayari. Mlidi alitoa hiyo taarifa, alituambia tayari ameshakuja, kwa sababu ilikuwa imeshaandikwa tayari, lakini hatuwezi tukajua ni lini ambapo alikuja naye pia shetani Mudima Bobe. Mlidi aliniambia kwamba tayari wameshaonana kulipita, lakini mambo yalipitika namna gani ni ufunuo ambao tunaweza tukapewa sasa wakati mwingine, lakini tayari ameshajitokeza kama jinsi alivyojitokeza kwa Joki Sabe, kama jinsi, yani ni mara 13. Sasa shetani anapokuja, wakati alipokuja katika kipindi hicho, anakuja kwa wale ambao anajua kwamba hawa wanaweza wakabadilisha mipango aliyo nayo, ndio maana anaweza akajitokeza. Kwa hiyo ina maana kwamba wengine wote demons, aza malaika walioanguka hawawezi kufanya chochote kwa huyo mtu. Kwa hiyo yeye anakuja kujaribu kuona kama anaweza akabadilisha. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukielewa. Kwa hiyo ndio maana akamwambia kwamba tunatakiwa, ikiwa tutajizirisha kwa hao, sio vema kujizirisha tu hivi hivi kwamba kwa muonekano wetu, kwa sababu watatutambua. Kwa hiyo tuingie katika ila, tujifiche, tujifanye kana kwamba sisi ni. Hichi ndio kitu ambacho anawaambia, tuendelee kabisa kwa namna hii. Ndio maana kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 275 inasema, muda mrefu baadaye shetani Mudima Bobero mbaye alijifanya kuwa Mutatedi. Unasikia hapa ameanza sasa kazi yake. Hapa sasa wameanza, sio tena anakuja katika namna hii ile ile ya nani ya msingi ambaye yuko uchi. Anachukua. Muda mrefu baadaye shetani Mudima Bobero mbaye alijifanya kuwa Mutatedi baada ya kunakili na kuchukua muonekano unyakuzi, yani wa Mutatedi. Shetani Mudima Bobero mbaye alionekana kibinafsi kwa Pongise na pia kwa Mudiwe, aliwatongoza na kuwashawishi wamtolee dhabihu. Kwa hiyo Musingedi ambaye ni shetani Mudima Bobe roho mbaya atakapowatokea Pongise na Mudiwe ambaye wataita Kaini na Abeli, atajifanya na atajificha kwa sababu anajua kwamba yuko uchi, hawezi akaja hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima ajifiche ili kwamba Pongise na Mudiwe wasipate kutambua yeye ni nani, maana wanamjua. Akija bila vazi lingine, Pongise watamjua, watamtambua kwamba huyu ni shetani Mudima Bobe, hatuwezi tukakubali. Sasa ndio maana atachukua taswira ya mtu ambaye mnampenda nyinyi, ambaye mnamfahamu, ambaye mnamthamini. Akachukua mwonekano wa Mutatedi wa kudanganya tu, akawatokea. Pongise ataona, wow, Mutatedi amenitokea, Mudiwe amemtokea. Sasa kwa sababu ya upendo ambao waliokuwa nao kwa Mutatedi, hawatajiuliza maswali mawili tatu nne tano, no. Lakini mambo ambayo mtu anatakiwa kujiuliza maswali, amejitokeza kama vile Mutatedi anasema ambao napenda mnitolee sadaka. Hata kama unampenda mtu sio vibaya kujiuliza. Me hiyo sadaka utaenda naye wapi? Kwa sababu wewe hauli, haunywi, me utaenda naye wapi? Lakini kwa sababu ya upendo wa hali ya juu, hata hizo swali hakuna. Yaani Mutatedi tunampenda tu ni nini, hakuna shida. Unapenda nini? Huyo ameenda kuchukua nani mwanakondoo. Vipi? Kweli naye pia nani Pongise huyo, boom, mazao unamletea hivyo vyote, yeye anakuambia kwamba ana tumbo. Hayo mambo yote wanajua. Na ndio maana ndugu zangu, swali mnaweza mkajiuliza kwamba sasa nao walifanya nini? Watoto wa moto na moto kabisa wanajua kweli kweli kwamba Loba hawezi, hana haja, hata Mutatedi hawezi kula hivyo. Ni kwa nini unafanya hivyo? Unaongea hivi kwa sababu unaongea, sio wewe. Hata wewe mwenyewe ungelikuwa pale ungefanya hivi. Nyama ungemleta labda tena mkubwa tena zaidi, sijui nani, matunda ungeyaleta kweli kweli. Kwa sababu unajua haya mambo ambayo tunayaongea, mtu mara nyingi tunajiuliza hivi, ni yeye ambaye ameanzishwa, kwa nini anaweza kafanya hivi hivi? Hawezi akajua kwamba kaka, inafikia wakati ambapo hata yeyote ambao ulijifunza, ni kama vile anapotea kwa kuona, kwa kupenda.
Tayari aone unaambiwa hivi, hata mawazo mabaya hautakuwa nayo. Ni kama vile katika kipindi cha haya tuliyaongea, na kweli wanafunzi walikuwa katika, mitume walikuwa bado katika uanzishwaji. Joki Sabe huyo boom, anatembea juu ya maji. Baadhi ya wanafunzi ndani ya nani ya mtumbwi aza ndani ya nani wali, chombo walichokuwemo wakaanza kusema ah, labda ni mami wata. Ni mfano anatembea juu ya maji, wengine wakafikiria hey, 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 mami wata anatembea ne hivi. Walikuwa bado hawajajua kwamba mami wata hawana umbo la mtu mweusi na hawawezi ukawaona kwa hawawezi kuwaona nani mami wata kwa macho ya kimwili. Walikuwa wanajua, lakini inapita tu inafika tu pup, vyote vinapotea. Sio kama ni msemi vipotee aza namna gani, ni kama mtu anaingia katika hali nyingine, sema mimi ya kushangaa ya kuchanganyikiwa, unaweza ukasema kwa namna moja za nyingine. Kwa hiyo ndio haya mambo wakafi Pongise Mudiwe hata kujiuliza, wakaanza kufanya kile ambacho nyote mnajua walifanya kitu gani. Sasa watachukua hadithi hiyo wataweka ndani ya Biblia kwamba Mwenyezi Mungu alishuka akamwambia, sadaka nitolee wewe Kaini, sadaka nitolee wewe nani? Abeli. Abeli akachukua mwana kondoo huyo, chinja choko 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 choko, huyo kata pa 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 pa, huyo weka kuni, urr, harufu inapanda ndani ya mapua ya Mungu. Mungu akasema God thank you. Lakini Kaini ameleta na mambo yake, hata kuangalia haangalii, hasira boom. Wakristo wanasema ha, alimuua ndugu yake kwa sababu alikuwa na wivu. Yeye sadaka yake haikukubaliwa. Oh, matunda yalikuwa yameoza. Nani ameandika kwamba ilikuwa yameoza? Hayo ndio mambo ambayo walifanya. Namna gani muumba ambaye ni Mungu atakubali haya mambo, afanye mambo kama hayo? Haina tamani. Kwa hiyo shetani mlima bobe ni yeye. Hii ni historia ya shetani mlima bobe, ndiye aliyekuja kudanganya mtu nani, Pongise na Mudiwe ili wamtolee sadaka. Na alifanya hivyo, alifanikiwa kwa sababu alichukua muonekano. Walianza sasa kutenda tofauti na jinsi walivyokuwa wakitenda hapo awali. Ndio maana itakuwa ni vigumu zaidi sana. Ni kama vile mtu yuko hapa, mimi niko hapa, yani anachukua muonekano wangu jinsi nilivyo hapa, na ndevu zangu na kipaa changu na ni kila kitu na vazi hivi hivi, alafu na sauti kaka Imani, na mimi najibu hey, habari nzuri. Sasa unafanya nini? Ah, nipo tu. Kaka, hatari hiyo. Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Sio haya mambo ambayo watu wengine watachonga kitu ili kwamba wajifanye kuwa no no no, yani hakuna alama yani. Sasa ili kutambua kwamba huyu sio mimi, aba lazima uanzishwe kwamba Imani yuko hivi na haya maneno anayoongea ni haya. Ukiona haya maneno tofauti na hii na hii na hii, utambue kwamba sio yeye. Lakini kaka, dada, ni vigumu eh? Yaani ni hila, ni njama ya ajabu ambayo shetani mlima bobe na kikosi chake walifanya. Basi amemtokea nani? Pongise na Mudiwe. Hakuishia hapo. Sango sura yake ya kwanza mstari wa 289. Muda mrefu baada ya matukio haya, shetani roho mbaya mkuu alichukua mwonekano unyakuzi wa Mutatedi tena, ambaye alinitokea pamoja na walinzi wawili, kwa sababu Mutatedi na walinzi wawili walimtokea Sango tena wakati huo wa kuondoka tena. Sasa shetani mlima bobe naye pia akatokea akajifanya kwamba yeye tena ni Mutatedi. Walinzi wawili karibu na miti mikubwa mitakatifu katika eneo la Mbenge, yani magharibi la Wase Mutunga, Afrika ya Kati, kuelekea Mudongoma Mindima Ilumba, yani mlima wa roho za mbinguni, huku mimi Sango nikiwa nimeketi mlangoni pa hema langu wakati wa joto la mchana. Tena ni shetani mlima bobe akachukua tena mwonekano wa Mutatedi ili kuja kumdanganya nani? Sango. Hivyo ndivyo anavyofanya kila wakati. Miango beba ambayo ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inasema, siku moja shetani mlima bobera mbaye alisimama zidi ya Tombwane bila na akamshawishi baba yangu Tondo kwa kuchukua mwonekano wa Mutatedi wakati wa usiku. Ilikuwa ni mwezi mzima. Tena akamtokea Tondo huyo shetani mlima bobe kwa kuchukua ule mwonekano ule ule wa nani? Wa Mutatedi. Kwa hiyo kila nyakati mpinzani musingeji ambaye ni shetani anapochukua mwonekano huo, mara nyingi kabisa anawadanganya tu.
Anadanganya, anadanganya kwa sababu anajua kwamba hawa watu ambao natokea bila kuwatokea, bila kuwafanyia hivi, wanaweza kubadilisha kitu. Lakini hata kama waliwatokea, ni nini ambacho kilibadilika? Kweli kuna mabadiliko kidogo, lakini lengo liko pale pale, na nitawaambia lengo ni nini hasa. Sasa baada ya muda kidogo, shetani atasema no, hata hili swala hili la mimi kuchukua muonekano wa Mutateji, watoto wa moto tayari wameshajua, hata nichukue muonekano mwingine tena inatisha. Lakini alichukua huu muonekano mwingine, ila aligunduliwa tu, kwa sababu atakayemgundua sio mtu wa hivi hivi. Atajaribu kuchukua muonekano mwingine ili kwamba aje adanganye, lakini akashikwa. Kudumanemula sura yake ya 3 mstari wa 1 hadi 2. Alipokuwa akitafakari, huyu ni nani? Ni Eyume, mama yake wa nani? Wa Kristo. Jokisab. Tadeliza, mic yako inafunguka inafunga. Inakuwa namna gani? Bon, alipokuwa akitafakari, kukawa kama na mwangaza wa nuru. Eyume aliinua macho yake na kutazama. Aliona muhusika mmoja amevaa mavazi ya kitani yaliyong'aa kama mawe ya thamani. Mwili wake wote ulikuwa kama mwonekano wa umeme, nywele za kichwa chake zilikuwa zimejikunja. Huyo mhusika wa ajabu alimkaribia Eyume kwa mwendo wa haraka na kusema, kuna nukta mbili. Kudumanemula sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14. Eyume akajibu na kusema tena, najua wewe ni nani. Aloba! Najua wewe ni nani. Wewe ni shetani mlima bobe roho mbaya. Ondoka mbele yangu. Aliyeanguka hapo, mhusika huyo wa ajabu alikasirishwa na Eyume, lakini hakuweza kumgusa, na ghafla akatoweka kwa kama alivyotokea. Kwa hiyo Eyume wakati huu hakumtokea kama Mutateji, alichukua sasa kama vile akatoka kama vile malaika wa mwanga tuseme. Akasema mara hii sitachukua tena muonekano wa Mutateji. Lakini pamoja na hivyo Eyume alimtangaza sema, nakujua wewe ni nani. Eyume alijua namna gani? Eyume alijua kwa sababu ni mama wa Kristo bwana, simuelewe kwanza hicho. Yeye alijua kwa mazungumzo tu aliyoongea. Eyume alijua kwamba no, huyu sio, no, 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 wewe no, wewe ni shetani mlima bobe. Ne, nakujua. Sasa ujue kama mtu alikuwa amejificha, amejulikana kwamba ni yeye, unaona aibu anayoipata, hasira ambayo atakuwa nayo. Sasa ndio atajionyesha kwamba angalia huyu alipenda kujua, lakini aliondoka, hakumgusa, lakini alienda, alikasirishwa pana mzaa. Mnaona haya mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ni kulingana na namna mtu anavyoanzishwa na anavyoenenda kulingana na uanzishwaji. Shetani mlima bobe akagundulika. Kwa hiyo katika nyakati mbalimbali walianza kuangalia namna gani tukatokea hawa, labda tukija hivi, je, watajua sasa namna gani? Na hivyo ndivyo ulimwengu wa giza unavyoendelea kufanya. Mara watamleta Osiris kitambo, ambaye katika kipindi chake watu wataamini kwamba huyu ndio mkombozi, huyo ndio nani, ndio Kristo wao, ndio Masihi wao. Anapoona kwamba watu maadili yameshaanza kubadilika, wameshaanza kujuajua, sema no, hapa tubadilishe system. Anakuja kwa jina lingine, watu wanakuja hadi muda huu kwa sasa hivi ni Yesu. Watu wanaona kwamba oh, ni Yesu huyo ndio kweli, ni yeye yule yule ambaye alikuwa kipindi hicho, ndio huyu huyu, lakini amebadilisha system, wanabadilisha mfumo, wanabadilisha mazingira. Ndio maana nasema kila wakati, hata kipindi cha awali huu muonekano wa wanaosema kwamba Yesu, kwa mfano hii michoro ambayo wanachora za wanafilamu ambao wanacheza, mbele haikuwepo. Ni katika mkutano huu wanaosema wanicheza nini, ndio wakabadilisha, wakaweka tuweke sasa nani hata uso wa mwanadamu tu hii afadhali, kwa sababu mbele ilikuwa ni aina zingine, mara kichwa cha mbuzi, unaona, ndio kilikuwa Azazeli. Hichi ndio kilikuwa kinawakilisha kwamba huyu ni mkombozi, ndio maana Azazeli ni hivyo. Sasa huyu Azazeli katika kipindi fulani ni huyu huyu Yesu ambaye alikuwa anachukua anapewa nani, kuna beberu wawili, mmoja ambaye anakutana na Azazeli porini, mwingine anakutana na Yehova yao, mmoja wa Azazeli, mwingine hivi. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Lakini kadiri maadili yanapokuja, shetani naye pia anabadilisha namna ya kutenda. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa.
Kwa shetani habaki tu katika hali yake ya kutenda, no. Yani kuna namna kama wakati huu. Zamani Mledi anatuambia kwamba demon zilikuwa na namna ya kujizirisha kwa watu, hata walikuwa na ile namna. Kwa mfano, hata inapokuwa karibu unahisi kitu, unahisi kwamba hapa naona kwamba no, sihisi, naona hapa hakuna amani, ila hujaona, lakini unaona kwamba no, hapa hii sehemu sioni kama kuna amani, kuna uwepo mzuri, no, naona kama. Lakini kwa wakati huu walibadilisha mfumo huu wa kutenda kazi. Demon inaweza kuwa hata pembeni na wewe hapo na hautahisi kwamba kuna chochote. Hivi mnaelewa gisi namaanisha? Yaani walificha hata uwepo wao wanapokuwa sehemu hawataki, kwa sababu kwa mujibu wao wanapenda watu waamini kwamba labda wao hawapo ili watende vizuri. Sijui kama mnaona hiyo, na hichi ndio kitu ambacho wanapenda watu wafikiri kwamba hawapo, na wengine wanasema no, demon hazipo tu, ni hali tu za watu. Hichi ndio kitu ambacho wanapenda, na mnapoingia katika ufahamu kwamba labda hawapo na wapo, wanakumaliza. Ndio maana mtu anaweza akakujia anaongea tu maneno nini, wewe unaingia katika hasira, lakini haujui kumbe ni demon ambayo inamsukuma ongea hivi. Wewe unaona kwamba ni ndio gisi alivyo huyo. Uwe makini, wako hapo nyuma tayari. Ni mambo ambayo unaweza ukaona ni maisha yako ya kawaida tu, unasema ni maisha ya kawaida, ni kitu kidogo tu. Sio kitu kidogo, vita vimeanza hapo, wapo nyuma. Kila ambacho unaona kwamba ni kitu ambacho kiko very simple, hata tatizo ambalo unapitia nini na nini, unaona kwamba ni hivyo. Sio hivyo, ni kitu kingine wako nyuma. Ingawa kweli kweli kuna mambo mengine ambayo wewe mwenyewe utafungua milango, ukifungua wanakuja, alafu unaingia katika matatizo, unasema ni nini, umejiingiza wewe mwenyewe, lakini wapo katika mambo hayo hayo. Kuna mwingine ambaye alitokea. Essombe anasema katika kitabu hicho cha Essombe, kitabu chake sura yake 26 mstari wa 54 kwamba na hii haishangazi kwa kuwa shetani mlima roho mbaya mwenyewe huchukua mwonekano wa roho wa mwanga as a noro, no, nani roho wa nuru, mwanga as a nuru. Kwa hiyo Essombe gisi anavyosema, kwa sababu shetani yeye ana uwezo wa kuchukua mwonekano mwingine wa roho za agizo kula vitu, lakini sio katika umbo la kimwili, hapana. Anaweza akatokea tu katika umbo lingine na kaka zetu, aidha hata kutokea katika umbo ambalo haujawahi kuliona, lakini ni la agizo kula vitu, wewe huwezi ukajua kuna maana. Kwa hiyo taifa liliendelea kufunzwa namna gani wanavyotakiwa kujiepusha na uvamizi na ujanja wa ulimwengu wa giza la kichaa. Kipengele cha tatu, kiburi. Kiburi ndio kipengele cha tatu. Ndugu zangu, kiburi ni chanzo la anguko la mtu. Ikiwa mtu wa taifa, mtu mweusi tuseme kwa mfano, kwa sababu ya kitu fulani ambacho amekifanya, aidha alicho nacho, aidha maarifa yake, aidha akili kwa mujibu wake jinsi yeye anavyojiona, akadhihirisha kiburi. Ndugu zangu, kiburi yani ni mwanzo wa anguko la mtu. Kiburi ni mwanzo wa anguko la mtu. Tuseme kwa mfano, si tuko hapa, mimi hapa niko mbele zenu ndugu zangu, tunatoa mafundisho haya na tafsiri haya. Wakati ambapo inaweza ikatokea kwamba mimi niliye hapa nidhihirishe kiburi, na huu ndio mwanzo wa anguko langu. Ili nawaambie, huo ndio mwanzo wa anguko langu, kwa sababu haya mambo mnayoyatoa hapa sio kwa akili zangu, sio mimi, hata mimi napewa ufunuo sijawahi kuona. Nitajivunia kwa kitu gani? Haya ndio mambo ambayo mtu kwanza anajiuliza. Maneno unayoyazungumza, usemi unaotumia sio wa kwangu kuhusiana na haya mafundisho. Ina maana nikidhihirisha kiburi, hata usemi wangu unaanza kutoka, unabaki ule wa kwangu ambao nilikuwa bado sijakuwa katika ukweli. Hivi sijui kama mnaelewa vizuri. Hata namna ya kuzungumza kwa mtu inaanza kubadilika, kwa sababu kiburi ni kitu kibaya sana.
Kiburi ni alama ya anguko kwa mtu. Kwa sababu ndio maana tunaomba mtu kuwa mnyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ndio unaokufanya upate utukufu baadaye. Lakini ukijiinua unashushwa direct. Acha uinuliwe na neno, hapana wewe kujiinua. Acha neno likufanyie, likubadilishe. Acha neno likupatie hiki, ufanye hiki, lakini wewe usijitangaze. Mwiko. Kala taba Mulolo Mabungulane, kipengele cha tatu hiki, kiburi, sura yake ya kwanza mstari wa 349 hadi 1359. Anaanza kusema hivi, anaendelea kusema, kwa sababu kipengele cha tatu, kiburi. Wako katika mazungumzo, Shetani Mlima Bobesi ameanza kuongea, wenzake nao pia watajibu, si ndio? Sasa sio wote watajibu wote kwa no, mmoja mmoja, aza mmoja atazungumza. Mmoja wa Bamulolo Mabungulane, malaika walioanguka wa utaratibu wa pili, anayejulikana kwa jina la Bwelele. Bwelele, kuna mabano, yani kiburi. Alizungumza na kusema, kuna nukta mbili, lazima tuwashambulie kumrazi kisiri wale wenye nguvu zaidi, kuna mabano kiroho, miongoni mwao, kuna mabano miongoni mwa watu weusi, tunafunga mabano, kwa kuwasukuma, kuna mabano kuwatia moyo kiroho, tunafunga mabano, wawe na majivuno, wawe na kiburi. Hivi mnaelewa gisi mpango ulivyo? Bwelele na Mulolo Mabungulane alikuwa na mwonekano wa mngao wa shaba inayowaka. Uso wake uling'aa kama umeme, macho yake yalikuwa kama miali ya moto unaowaka. Mwili wake ulifanana na mawe ya thamani, mikono na miguu yake iling'aa kama shaba iliyoyeyushwa. Alikuwa na mfano wa mtu mweusi wa anguko wa siku za kwanza. Bwelele aliendelea kujieleza kwa njia hii kupitia maneno ya kutatanisha. Kuna nukta mbili. Pia tutatenda kwa njia ya mafumbo kupitia miseto, yani demon za kiume na za kike, na waliounganishwa, yani wazungu na damu mchanganyiko metisi, ambao ni uzao wa wenzetu Bamulolo Mabungulane wa utaratibu wa tatu katika kuanzisha pia ndani ya uchawi. Huyu anayezungumza hapa ni mmoja kati ya malaika walioanguka. Huyu ni wa utaratibu wa pili ambaye anaitwa Bwelele. Yeye anazirisha, yani ndio kiburi chenyewe, kwa sababu mtu anapokuwa na kiburi ni kwa sababu yeye anajiona yeye ni muhimu sana kuliko wengine, yeye anajua sana kuliko wengine, yani ana akili kuliko wengine. Kuna wengine yani hata mwingine anapoongea anasema no, acha mimi niongee, kwa sababu kwake yeye anaona mwingine hatakiwi kuongea. Na mtu mwingine anaweza akajiona kwa sababu labda yeye anaona maisha yake ni mazuri zaidi kuliko mwingine, anaweka kiburi, anadharau wengine. Haina maana. Katika ukweli, kaka anabaki kaka, dada anabaki dada. Uwe mjini, uwe kijijini, uwe Ulaya, uwe wasi, uwe wapi, kaka ni kaka, na hakuna kwamba kwa sababu fulani yuko sehemu fulani yeye yuko muhimu kuliko mwingine. Hilo halipo katika ulimwengu wa kiroho. Katika zizi hilo halipiti, halipo. Swala hilo la kiburi, aweza kujiona kwamba mimi ndiye na wengine hapana. Katika ukweli haya mambo hayapiti hata kidogo. Sio kama jinsi mnavyoona hao wanaojiita wachungaji. Wao wanapokuja wanaketi kwenye viti ambavyo mnyote mnajua nyote wenyewe, utafikiri ni wafalme. Haijakatazwa kukaa, lakini wengine wale ambao ni waalikwa wanawekewa VIP, sijui viti ambavyo ni maalum. Sasa wengine ambao mashati yamechoka sana wanawekwa kwenye viti vile ambavyo najua kule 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 kule. Nyote mnajua haya mambo ambayo yapo. Usubutu sasa wewe ambaye shati yako imechoka uje ukae kwenye kiti ambacho kimepangwa pale cha wageni, utafurushwa tena kwa hasira tena. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yapo katika hayo, yaani kiburi kinajaa sema ne wengine wote, na ndio maana hata kuta Haya ndio mambo ambayo mtaona. Kunapokuja mambo ya nani ya wanatoa mambo yao ya nani ya prophecy nini, wanapokuwa wale ambao ni wamevaa masuti. Umeshaona mtu ambaye ameenda kanisani ana suti, suti kabisa, ameangushwa chini. Umeshaliona hilo? Wanaoangushwa chini wale ambao wamechoka, maisha yamechoka nini, wanakuja wanafurukwa pup, ti. Hivi ndivyo ilivyo. Yule ambaye ana mfuko umejaa vizuri hawezi akaanguka, demon hawezi kamwangusha. Aidha, n'importe quoi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mnayaona, tunayaona sote live kabisa. Yaani mtu kiburi. Na kiburi kwa kitu gani? Unaweka kiburi kwa nini? Hayo ni mambo ambayo yapo. Sasa ni nini ambacho kitatendeka? Kipengele cha nne, mgongano kati ya watu weusi. Hivi unajua kama watu weusi wanagongana? Mnajua kwamba watu weusi walio wengi hawapendani kati yao? Hivi amjui ni nini ambacho kina, kwa sababu kuna aina zingine za watu weusi. Mimi nakumbuka wakati ulipokuja huku tuliko, yani unapokutana na mweusi ni kama vile anajihisi kwamba naye pia anakuja kufanya nini? Yaani yeye anajiona ni yeye ndio anatakiwa kuwa huku, mwingine asije. Yani mwingine anapokuja, yani hata kusalimia, wengine sio wote, hata kusalimia hata hakusalimii. Kwa ni kama vile amechukizwa, lakini anapoona mzungu furaha ipo nini, anajionyesha kweli, wow, nimefika. Haya mambo tunayaona hata huko Wasi. Nilifika, kuna wakati ambapo nilikuwa hapo Tanzania, nilikuwa bado ukweli bado ungali una kidogo kidogo, wakati nilipokuwa nilikuwa likizo wakati fulani, sijui kama nilishawahi kuongea hili. Nikaenda sijui benki fulani, sitataja jina kwa sababu sio lazima. Tuko kwenye foleni pale tunajipanga ili kila mtu apate huduma yake. Kukajitokeza mzungu huko. E bwana, angali kwenye mlango bwana, akaitwa ururu kuja, huduma yake akafanyiwa. Sote hapo weusi tuko pale kwenye nani, kwenye foleni tu pale, mwenzetu huyo tiki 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 tiki, pyu, anarudishwa. Roho ikaingia, sema imani ongea, nikasema yeah, hapa yaani kajisi nizungumze kama kwa nini tuko hapa kwenye foleni, mzungu kwa sababu ni mzungu amekuja, yeye anahudumiwa, sisi tungali tu hapa hapa. Ni kitu gani ambacho kipo sisi? Matatizo ni yapi? Kwa nini wao wasikae? Tunapokuwa huko kwao sote kama ni kujipanga, tunajipanga, tunajipanga kabisa sote, na wao na sisi. Niko mbele, hauwezi ukapita mbele yangu, eh. Mimi ndio niko mbele. Foleni zipo pia huku kwa mambo mengine yapo. Sasa najiuliza mimi, ni nini ambacho kinatusumbua sisi? Ndio maana ni kipengele cha nne, mgongano kati ya watu weusi. Tutalazimika kuanzisha ugomvi, kuna mabano, kutokubaliana, upinzani, mvutano, mgawanyiko, kugawanyika, ukabila, chuki dhidi ya wageni miongoni mwa uzao wa moto, kuna mabano, yaani mtu mweusi wa hali inayoonekana. Haya mambo wenyewe wanapanga mpango. Hamjawahi kuona utakuta mrudi kwe, weusi kwa weusi, nendeni kwenu. Kwenu kwao ndio wapi? Dunia yote ni ya mtu mweusi. Nikiwa hapa nilipo niko kwetu, niende sehemu fulani niko kwetu, sehemu yoyote ambayo naweza nikapenda kwenda kikawaida, niko nyumbani kwangu. Hao wageni wamekuja, wanakuja kuchukua mambo yetu. Mgeni ndio nani? Mtu mweusi si mgeni katika dunia hii. Mgeni ni wale ambao wako kwa katika utaratibu. Mgeni ni wale ambao si weusi, ndio wageni hao. Watu weusi hawajui hili, wamesahau haya mambo. Angalieni Afrika Kusini kule, kuna mambo ambayo iliwahi kutendeka na hadi muda huu sijui mambo wanaita ile nani xenophobia. Ndio haya mambo ambayo tunayaongelea hapa. Wanawafurusha wengine, kama kuna weusi ambao wametoka si Nigeria wapi na wapi, Congo, Mozambiki wapi na wapi, ambao wametoka huko na ondokeni, wanaongoza. Kuna wakati ambapo hata kuunguza, kuharibu, kuwaua, kupiga mambo kama ondokeni, mwende kwenu wageni. Sasa unapochunguza unaangalia hivi macho yao yanaona hizo hayaoni? Mbona kuna wageni kweli kweli ambao wako kabisa hapo hapo na rangi ambayo iko tofauti na wao, hivi hawaoni hasa namna gani? Kwa inapokuwa mweusi kwa mweusi ndio unaona kwamba ukali wa mweusi unaonekana, lakini unapokuwa rangi nyingine unakuta wote mkia umekatika, mkia unakuwa whoop, kama ni mweusi mwenza na unapokatika ni kama yuko mbele ya rangi nyingine.
Haya mambo yote ni nini? Kwa nini watu weusi wako hivi? Watu weusi walio wengi hadi muda huu wangali wanaishi katika kipindi cha kale kabisa, zamani sana, wangali yani wenzao wanaendelea katika mambo ya teknolojia, katika mambo ya kujibadilisha, kujielimisha zaidi, lakini asilimia kubwa ya watu weusi bado wangali pale, ah, wewe si wa kabila letu, ah, wewe si wa kwetu, hicho tu. Nyinyi mungali kwenye mambo ya mwanzo, wenzenu wameshatoka huko, wanaendelea kuendeleza nchi zao, lakini nyinyi mko hapo tu. Ah, wewe ni wa dini gani? Wewe ni wa dini gani? Ah, mimi siwezi kuolewa na wewe. Yo, ovyo. Mungali kwenye mambo ya ovyo, wenzenu wanaendelea. Ujinga kabisa. Ah, mimi labda ubadilike wewe wa dini yangu ndio utalioa hizo. Angalia hawa mungali kwenye hilo. Ni haya mambo tu, tuamke ndugu zangu. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu watu hawajielewi ni nini ambacho kinaendelea. Kuna mgawanyiko, kuna chuki kati ya watu weusi. Mmoja anapopenda labda anapoanza mambo ya kupenda kufanikiwa, mwingine anachukia, alafu anasema haiwezekani. Haiwezekani namna gani? Na mwenzako ameanza sema no, hiyo haiwezekani. Kwa nini? Kwa nini haiwezekani tu? Na wengine hata iwe kwenye serikali za nini, aba wanapokuona kwamba maendeleo yameanza, nao watakufunga kwamba usiendelee vizuri, pipi, watakupatia nani nyingine, hey, fanya hiki, lipa hiki, lipa hiki, hadi wewe mwenyewe kile ambacho umeanza unasimamisha, unaacha. Watu weusi, haya yote kwa sababu ni njama ambazo zilipangwa kuwekwa dhidi ya mtu mweusi, wawe katika hii hali, chuki dhidi yao wao wenyewe, migogoro. Kweli migogoro iko katika sehemu zingine, lakini naweza nikamwambia kitu hiki kuhusiana na suala la kusapotiana. Sisi watu weusi hatulijui, walio wengi hawajui hii, na wengine wanapofanya ni kwa sababu labda wapende tu kuonekana kwamba wamesaidia. Lakini tukienda kwenye upande wa kusaidiana, aweze kusapotiana kunapotokea kitu fulani, hawa rangi zingine wanajua hilo jambo, mlielewa vizuri eh? Wanalijua. Kuna wakati ambapo kipindi fulani ambapo nakumbuka tulianza redio yetu miaka ya kutosha kabisa nyuma kidogo, tulianza redio pa, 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 pa. Ah, inafanya kazi vizuri, watu wakaja wakasema watatusupport, na walikuwa weusi wenzetu eh? Tutakuwa tunaweka hivi kwa mwezi, tutakuwa tunawasupport hivi na hivi na hivi na hivi, ili tufanye mambo mengi, ili redio ipande iwe vizuri sana. Okay, good, asante, tunashukuru. Hey, watu weusi tuna matatizo. Ilipofika wakati sijui kama ilipia sijui ni miezi mingapi mingapi, sasa wao wanakusanya kusanya hizo pesa kidogo kidogo. Ah, hivi kumeisha kuwa pesa ngapi? Tunatakiwa kuzitumia hizo pesa kusaidia watu wagonjwa, watu wa hivi kufanya abe. Tukasema mbona huu hayo mazungumzo tu kufanya hivi. Ah, hawajachukua, walichukua, walichukua na kataa tunaisha. Lakini vyombo vyuma ambavyo tulivyokuwa navyo na ambavyo tunavyo na tukasema hivi vya redio ni wazungu ndio walitupatia nani pesa zao, na ni vyombo kwelikweli ambavyo nikasema ni professional kabisa, na hadi muda huu mambo yote yaliyo redio, lakini tunavyo, na hakuna mtu, hakuna yeyote ambaye alikuja kusema ah, kwa sababu amfanye hivi basi mrudishe aweza wengine. Ni kimya tu hivi. Sijui kama unaona hili jambo ni ndogo labda kwa baadhi, lakini watu, mimi nasema hili, hatujui namna gani ya kusapotiana. Sasa tunaona kwamba nikimsaidia huyu akipata be, mimi nakosa be, huyu mwenzako anapotaka kupanda, mnaona hata kwenye filamu hata kwenye michoro wanafanya hivi, weusi mwenzao anapopanda kwenye ngazi wao wanamvuta chini. Haujawahi kuona hata michoro hii, wanamvuta ili ashuke. Lakini wenzenu unapoona kwa wazungu, yani ni kama vile wana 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 yani anamkokota mwingine ili kwamba naye pia awe ile nafasi ambayo yeye yupo. Hicho kitu sisi tunakikosa. Kuna sehemu, kuna kipindi fulani hapo Tanzania, kuna hali fulani ambayo niliipenda, lakini sijui imeishia wapi. Ilikuwa hali ambayo ilikuwa nzuri ni kuhusiana, kuna aina ya wasanii niliona kabisa, ilipatia picha nzuri, nilijihisi vizuri. Mmoja anajenga mjengo, Mwingine anakuja, "Mjengo gani huo? Mimi nitakuonyesha." Anaye anaingia anapiga mjengo wake. Hayo ni mashindishano mazuri. Huu ni mjengo gani? Angalia, si kama ni milioni 1 za mbili, mimi nitapiga bilioni. Anaenda kula, anajenga, alafu anaonyesha, mbona niona, anasema aha, wewe subiri. Hayo ndio mambo ambayo watu weusi wanatakiwa. Hapana mwenzako amejenga, sema ah, ni nini hiyo, naenda kubomoa. No, no, fanya kile ambacho kiko zaidi. Hayo ndio mashindishano mazuri ambayo yataendeleza nchi. Fulani amenunua hii kweli ni nzuri hii kweli kweli imetulia, ila mimi nitanunua sasa ya zaidi ya hapo, na usiende kuua watu aweze kufanya mambo mengine, lakini upate kwa halali. Na wewe unaingia unasema ah, wewe ulikuwa unasema umefika, angalia mimi sasa, sio na mimi sasa ndio balaa. Nasema ah, bwana hapo kweli umeniweza, lakini haiwezekani, nitapiga kazi ili hivyo. Hiyo ndio hali ambayo ni mashindishano mazuri ya maendeleo. Lakini maendeleo ambayo mtu anapofanya hiki mwingine anakuja ni kubomoa kubomoa, unapofanya kitu yani anakupatia ugumu ili kwamba usiweze usifanikiwe, kuliko kupatia yani akufanyie kitu kiwe rahisi ili ufanikiwe ili upite. Hilo hatuna, ni yeye tu tumbo lake livimbe, wengine hawatakiwi. Maana kuna wengine mtu anapokosa kwake yeye ni furaha. Wengine kabisa mtu anapokosa yeye anafurahia kwamba ha, na bado hiyo njaa itawanyoosha kweli kweli, mtakuwa kama sijui kuni. Yani kwake yeye ni furaha. Lakini hiyo hali hadi lini? Kwa sababu tunaona hapa haya mambo yote yapo kwa mtu mweusi. Tutalazimika kuanzisha ugomvi, kuna mabano, kutokubaliana, upinzani, mvutano, mgawanyiko, kugawanyika, mgawanyiko, kugawanyika, ukabila, chuki dhidi ya wageni, tunafunga mabano, miongoni mwa uzao wa moto, yani mtu mweusi wa hali inayoonekana, kwani kutoka kwa uzao huu wa moto lazima itokeze, kuna mabano, kutoa, kudhihirisha, kububujika, kuibuka idadi inayojulikana. Hivi mnaelewa sasa sababu? Hii idadi inayojulikana ambayo lazima ichukue nafasi, kuna mabano, badala yetu. Na hilo haliwezekani. Ndio maana tatizo lipo sugu kabisa kwa mtu mweusi. Wanajua kwamba tukimwacha mtu mweusi atulie, awe na amani, ale vizuri, ajue ukweli, tunaisha, tunamalizika, kwa sababu idadi ikienea hiyo sisi tunaangamia. Yaani shetani mlima bobe, malaika walioanguka demons wanajua kwamba ikiwa bado wapo katika ufahamu wetu ni kwa sababu idadi haijaenea. Sasa idadi ikienea, wao maangamizi yanafika. Kwa nini dunia haijaisha? Kwa sababu idadi bado haijaenea. Dunia haiwezi ikamalizika kwa sababu idadi haijaenea, ukweli haujatawala, watu walio wengi hawajajua ukweli. Sasa dunia imalizike namna gani? Kwa hiyo wanaona kwamba bado wangali na muda, ila wanajua kwamba muda wao uko karibu kuishi, kwa sababu ukweli sasa umerejeshwa na mzaliwa wa pili. Kwa hiyo watafanya njama, watahakikisha kwamba wanafunga watu weusi. Hivi mnafikiri kwamba ingelikuwa kwamba ni ukweli hizo dini zote ambazo yani shetani tu mlima bobe aache tu kwamba hizo dini zote kwamba ni za ukweli, watu waendelee tu na hesabu inayojulikana iendelee kutimia. Nyinyi mnafikiri kitu gani? Ukweli? Wanasema kwamba hata tuwaache hawa wafanyefanye mambo yetu ya kutuabudu hapo, wakitegemea wakifikiri kwamba wanamwabudu yule ambao wanaita muumba. Wanapofariki kwenye hukumu watapita wote hapo, waende kulala tu, wasubiri, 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 next, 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 hivyo tu hup, hup. Na wanashindikizwa na kangomba tiki kwetu mbinguni kwa Baba, hip, pita pita, na bumaji mnamwangiwa hivi kwenye kaburi chup chup chup, alafu na kamsalaba juu pyup, mwabudu sanamu huyo. Ni hivyo sasa. Hadi lini? Hayo ndio malengo ya kwa sababu shetani mlima bobe akiacha na kikosi chake kwamba watu weusi wajue ukweli, wanaangamia. Hesabu idadi inayojulikana inaenea na wao wanatoweka, wanafungwa, utawala wa miaka 1000 unaingia. Hilo wanajua, hapo kila kitu kitaharibika. Ndio maana wanasema kwamba yaani hatustahili kuachia watu weusi wapumue.
Naposema kupumua sio kwamba hatupumui kwa namna ambayo mnajua. Na ikiwa watu weusi watabaki katika ukweli, unaona kuna mabano chanzo, tumehukumiwa. Wenyewe wanajua tumehukumiwa. Yaani kitendo cha mtu mweusi kubaki katika ukweli kwao, basi tunamalizika, tumehukumiwa. Kuna mabano chini ya mtazamo wa kutoboa wa roho inayorekebisha mkondo wa matukio. Tunafunga mabano kupitia hukumu na kisha kuangamizwa. Kuna mabano kuzimwa, kupozwa, kufutwa, kutoweka. Hii chini ya mtazamo wa kutoboa wa roho wa angamizi. Tunafunga mabano. Hivyo ili hili lisiweze kutimizwa, kuna mabano kuwezekana, ni lazima vivyo hivyo tuwashawishi, kuna mabano kuwadanganya, kuwapa rushwa, kuwabinafsisha, kuwapotosha, kuwaroga, kuwalahani, kunafunga mabano kwa kutumia miseto, yani demon za kiume na za kike wa uzao wa demon za kidini na aina zingine. Kwa hiyo ili haya mambo yasiweze kutokea, lazima tuingie katika kazi. Demon zifanye kazi yao vizuri kabisa, kuwaweka hao waabudu sanamu waendelee kufikiri kwamba wanaabudu muumba, lakini tunawaweka kwa sababu hawawezi wakaacha hili swala la kumweka mtu mweusi katika uongo. Alafu wanaendelea kusema hukumu imetangazwa dhidi yetu, ni amri ambayo haitabadilishwa na Mudima Betesedi. Hapana Betesedi, Mudima Betesedi, yani roho wa amri. Yani hiyo amri imeshatolewa kwamba hukumu itakuwepo kwa ajili ya, na haiwezi ikabadilika. Hiyo wanalijua. Kuanzia sasa na kuendelea, sisi kuna mabano katika hali yetu ya sasa, tunafunga mabano, hatutawahi tena kufikia agizo kuu la vitu. Wana uhakika wanasema kwamba wao wanajua kwamba hawawezi wakarudi tena katika agizo kuu la vitu ili kuwa kama jinsi walivyokuwa. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo hawana cha kupoteza, si ndio? Ndio maana adui anapoona mtu mweusi, aidha mtu mweusi anafanya mambo ya ajabu ajabu, alafu baadaye anaomba msamaha, anasamehewa. Wanakerwa. Mimi namna gani? Lakini wao hawawezi tena kurudi katika agizo kuu la vitu. Na kwa sababu hii tutaunganisha ila zetu, kuna mabano, mbinu, mipango dhidi ya uzao wa moto kwanza, kisha dhidi ya wanyama na dhidi ya waliounganishwa, yani wazungu na damu mchanganyiko metisi. Yote haya kupitia njia ya miseto ambayo ni demon za kiume na za kike, wa uzao wa demon za kidini na aina zingine. Hili litaendelea kwa muda, hali inayoonekana, yani ulimwengu wa watu, yani hali inayoonekana ipo. Ikiwa hali inayoonekana tunaiona tungali, hii njama haiwezi katoka. Mapambano ya. Ndio maana mtu unapozaliwa tu nyee unaingia katika mapambano na jinsi utakavyotoka. Uwe katika ukweli, uwe usiwe katika ukweli, mapambano yapo. Si tumesoma hapa hata malaika, hata wazungu na damu mchanganyiko wote wako kwenye kikosi. Wao wajali kwamba wametokana na wao waweza namna gani wote, kwa sababu kwa wakati huu wanajua kwamba wazungu wanaweza kuokolewa. Na hilo ni jambo ambalo no kwao halipiti. Yaani uwe mzungu uwe damu mchanganyiko, yani wao waangalie wewe ni nani, watakutumia ni kweli, lakini nao pia watakupa. Yani sio kwamba wanakutumia kwa sababu wanakupenda, no. Wanakutumia kwa sababu wewe ni njia ambayo inafikisha taarifa yao vizuri, mambo yao vizuri, wanafanya mambo yao ili kutimiza lengo lao, na baada ya hapo wanakumaliza na wewe pia. Hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo tutakuwa mashahidi wa taabu zao. Kuna mabano, ukiwa, ziki, misiba, watashuhudia haya yote yakitokea kwa watu weusi. Hivi ndivyo Bwelele, huyu ni Bwelele anayeongea hivi. Katika karne zijazo, kuna mabano, mizunguko, enzi, ustaarabu, wataanguka, kuna mabano, watakufa kwa kila aina ya silaha mbele ya macho yetu. Tunayaona, eh? Tunayaona haya hadi muda huu. Wakati Bwelele, kuna mabano, na Muloloma Mungulani, malaika alianguka utaratibu wa pili, aliendelea kujieleza, kuna mabano, kwa maneno ya kutatanisha kwa Musingedi, mpinzani adui, ambaye katika miaka bilioni kadhaa atajulikana kwa jina la Satan, Satina.
Shetanias, Satan, shetani, tunafunga mabano, na kwamba na kwa Bamuluma Bungulani, yani malaika walioanguka utaratibu wa kwanza na wa pili, mimi Dubise nilifikiria, kuna mabano, nilipenya wasiwasi wao, ikiwa ni pamoja na ule wa Bwelele. Bwelele. Kwa hiyo watu wanaposema kama shetani, ni majina ya sasa hakujui bwana, ni yani kazi ni kazi watu weusi wanaye hakika. Tuna kazi, maana mtu hawezi, unatakiwa kumwita kwa jina lake. Sasa kama haujui jina lake unamuita mengine ambayo ni tafsiri, utamuita yuko pale tu, shetani ye, akuangalie, shetani ye, toka shetani ye, anapiga tu kama ana sasa yeye si shetani, yeye anajua kwamba yeye si yeye. Shetani ye, koma shetani, soma koma shetani, koma shetani. Hii, mimi naitwa Imani kwa mfano, watu watabadilisha kwa mfano jina langu baadaye wataniita ni mfano Amani. Amani ye, ama mutaita jinsi mnavyopenda. Mimi labda hata kuangalia nitaangalia tu hivi, lakini najua kama sio mimi. Kwa hiyo ni kazi. Kwa hiyo huu ndio mpango ambao waliokuwa nao, ni njama ambao waliokuwa nayo. Ndio maana kitabu cha Esombe sura yake 27 mstari wa 7 hadi 8 inasema, kwa sababu ya ubora wa uzoefu wangu wa kiroho na muloloma mungulani, yani malaika aliyeanguka wa utaratibu wa pili wa shetani, mamuloloma wa shetani tuseme mudima bobero mbaye aliyepewa jukumu la kuingiza kiburi kiroho kwa kila aliyeanzishwa amenishambulia kiroho. Anayesema hapa ni Esombe. Na muloloma mungula huyu wa utaratibu wa pili alijulikana kwa jina la Bwelele. Kuna mabano kiburi. Nyote mnaanza kuelewa vizuri historia hii. Ni ile historia ambayo mnajua kwamba katika kipindi fulani hata ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba sijui kuna malaika ambaye alikuja akawa anampiga nani Paulo sijui vibao papo hapa, Paulo akaanza kuomba mara tatu, Mungu akasema neema yangu inakutosha, vitu kama hivi, ili kuonyesha kwamba hata Paulo hawezi kupambana na malaika aliyeanguka. Kwa hiyo alikuwa ni Esombe, na huyu malaika aliyeanguka wa utaratibu wa pili ndio huyu ambaye tulisema ni Bwelele aliyemtokea katika lengo la kumweka kiburi Esombe, kwa sababu yeye yuko pale. Tutasoma tena, aliyepewa jukumu la kuingiza kiburi kiroho kwa kila aliyeanzishwa amenishambulia kiroho. Na Muloloma Mungulani huyu wa utaratibu wa pili alijulikana kwa jina la Bwelele, yani kiburi. Alikuwa na mwonekano wa ngao mkali wa shaba inayowaka. Uso wake uling'aa kama umeme, macho yake yalikuwa kama miali ya moto unaowaka. Mwili wake ulifanana na mawe ya thamani, mikono na miguu yake iling'aa kama shaba iliyoyeyushwa. Ndivyo tulivyosoma, yani hakuna tofauti. Alifanana mtu mweusi wa anguko. Mara tatu, kuna mabano, kwa ajili ya utu wangu tatu. Nilimuomba Loba kwamba yeye, kuna mabano, huyu Namuloloma Mungulani, utaratibu wa pili, tunafunga mabano, aondolewe kwangu. Na Mudima Bekokiseti akajizirisha na kumuondoa, kuna mabano, akafagiliwa mbali kutoka kwangu. Yaani hauwezi kupambana na malaika aliyeanguka. Hata sisi hatuwezi kupambana na malaika yeyote aliyeanguka. Hatuwezi kupambana na shetani mlima bube hata kidogo. Halijawahi kutokea na haliwezi kutokea, ili mulielewe vizuri. Tunaweza kupambana na demoni za kila aina, ni kweli, lakini umeshawahi kuona wapi? Sasa umeshasikia kwamba kuna patriarki fulani ambaye alienda akapigana na shetani umesha tunasema patriarki, sisemi Mikaeli jinsi wanavyosema, no, nasema kuna patriarki yeyote ambaye atakwambia kwamba yeye alipambana na malaika walioanguka akapiga hilo alipo hiyo, huu mchezo haupo, hiyo mechi haiwezi ikachezeka. Hakuna mtu ambaye anaweza, hata uwe wa kiroho wa namna gani, kwenye level gani, ili mulielewe vizuri. Demoni za kila aina zote, akina Pasele waliingia, yeye alikuwa anaenda kuwawinda. Hicho ni kitu kingine, yeye anaenda kuwawinda na hilo ni hivyo, kwa sababu ni viumbe ambavyo viliumbwa katika agizo kula vitu, ni viumbe ambavyo hatuwezi kupambana navyo. Hilo mnielewe. Ndio maana tunaambiwa tutembee kulingana na ukweli, tuwe na ukweli kama vile mkanda, ili tujiepushe na wao.
Tutawapinga kulingana na ukweli. Kuwapinga sio kupiga, mwelewe vizuri, lakini kwenda kwamba kufanya mapambano na malaika walioanguka shetani hilo aliandika. Ndio maana kulingana na upendo aliokuwa nao Esombe na ukweli aliokuwa ndani yake, ndio maana tunaona kwamba amepata msaada. Mudiba Bikokisi amekuja na kumwondoa huyo bwelele atoke asimsumbue tena Esombe. Mnaona hicho kitu, lazima hayo mambo muelewe vizuri. Kipengele cha sita na ambacho kipengele cha mwisho, amri ya ulimwengu wa kichawi. Amri ya ulimwengu wa kichawi. Kala tababu loba bungulani sura yake ya kwanza mstari wa 1360 hadi 1368 inasema hivi: baada ya hayo niliona siri za ulimwengu.